Mambo vipi mzee?
Kama kawa bro.
Inakuwaje?
Sana.
Nje ya uwanja hapa na jezi yako umeiweka begani. Kwani umevua jezi?
Ndugu yangu, kwanza hii mechi ya leo, yani mechi ya leo hii ya kipekee ndugu yangu, sawa? Nimevua jezi kutokana kwamba ni zama nilokutana nalo ndani watu walinikataa kabisa. Yani watu wamenikataa, yani kama mimi mshabiki wa Simba wa kuamini. Lakini dakika mwisho nikafosi mpaka nikaingia kwenye jukwaa la Simba. Sawa, baada ya kuvua yani jezi kuweka mfukoni, ikabidi niingie mzee. Sawa. Lakini bwana da, ndio hivyo ndugu yangu.
Ni mara chache sana kumkuta shabiki wa Simba ana jezi ya njano.
Ya kweli, lakini kutokana kwamba majumbani kwetu wengine sisi hapa Morogoro mbali, Mkundi huko tunakaa Mkundi, lakini sasa tumekuja kazini na nguo hizi. Kama unavyoona hivi ndugu yangu, tumekuja kazini kwenye mitikasi na nguo kama hizi. Tumeona tukienda hadi Mkundi kule turudi huku tutachelewa mechi. La ya mechi uanzie namba 1 bwana. Sawa ndugu yangu. Kwa katika pilika pilika ya kuingia kule, sawa, ndo nikakutana zama tuseme limenikuta na jezi hii ndugu yangu. Ya Mungu mwenyewe anajua alionikuta ndani. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu watu wamenielewa kidogo. Walikuwa wamenielewa, nimekaa jukwaa moja kule, ngoma ilinoga sana juu kule. Ya ndo nimekaa kule watu nikaelekeza, wamenielewa mzee.
Sasa kwa nini hapa unaenda nyumbani lakini umeivua?
Yaani kuhakikisha naambia watu kwamba mimi jamani sio mshabiki wa Yanga, ila ni kazi tu ilinifaa mpaka nimewahi huku baada ya kuchelewa kutoka kazini. Ndio maana jezi nimechukua nimeweka begani. Na ila mjomba nilikuwa nayo, sema hela yangu ilikuwa pungufu, ndio maana nimeshindwa kununua jezi ndani. Ya, kwa hiyo hii nitaenda nayo hivi hivi hadi nyumbani.
Kwa hiyo ilibaki kidogo akufinye kule mashabiki wa Simba.
Ndugu yangu, sio kunifinya, yani kunikamata. Yani nashukuru Mungu kwanza zile chupa za Pepsi nini bia zile zilikuwa hamna. Ila zile za makopo makopo maji maji nini yale, zile zilinipata pata kidogo. Lakini baada ya kuvua mzee kuweka mfukoni nimepita, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo hadi mechi inaisha ulikuwa kidali nje hivi.
Hivi hivi mwanangu, kidali nje. Si unaona mwenyewe kidali kinalipa cha Simba hiki mjomba. Kidali cha Simba mjomba, kula vizuri nini pesa nene kama kawaida kinalipa mzee.
Haina noma.
Haina noma mzee.